Serikali Manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kupitia mfuko wa elimu imetenga shilingi milioni 43.5 kwa shule za sekondari 11 za kutwa kwa ajili ya mahitaji ya kambi kwa wanafunzi wa kidato cha nne mwaka huu. Mkurugenzi wa Manispaa Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange amesema hatua hiyo ni moja kati ya mikakati madhubuti ya kuhakikisha wanafunzi wote wa kidato cha nne wanakaa kambi ili kuweka mazingira rafiki ya kujisomea na kujiandaa vema kwenye mitihani yao ya kumaliza elimu ya sekondari, ikiwa na lengo la kutokomeza daraja sifuri katika manispaa hiyo.
Sasa nasema leo, watakaochelewa kuorganize kambi, sina siasa kwenye elimu, hela zenu zinahamia kwa wale ambao wako tayari. Nazungumza hapa leo. Sasa wewe kafanya masiara, nenda kakae na wazazi wako ambao hamjaanza tayari, kuna 30,000 ya kuanzia, wao wachange 30,000. Mfuko wa elimu unapeleka, na sisi halmashauri tutakuwa tunapambana kadri ya uwezo wetu kusukuma kuhakikisha hizo kambi zinaendelea. Tuna malengo na elimu ya manispaa na tuna malengo dhidi ya elimu yao kuhakikisha kwamba vijana hawa sio tunawaandaa tu kupata division 1, division 2, division 3 na kuokoa zero, isipokuwa tunawaandaa tukiamini the future of this nation belongs to them.
Akizungumza katika kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala amewataka wanafunzi kusoma kwa bidii sambamba na kuzingatia nidhamu kwa walimu ili kuweza kufaulu vizuri na kutengeneza kesho yao.
Huo mnao, sababu mnayo, na naamini nia hiyo mnayo. Naombeni mkasome kwa bidii, tuitengeneze kesho yako iliyo bora, na kesho yako unayo mkononi mwako. Wanangu, watoto wa kike, asikudanganye mtu kwamba sijui nenda kaolewe. Waambie hapana, ninataka nisome nifike mpaka kule ninapoona ndio kule ndoto yangu. Wanangu, watoto wa kiume, asikudanganye mtu kwamba sijui hakuna ajira, sijui hakuna nini. Sisi tutakufa, tutaondoka, walioko hapa watakufa, wataondoka, watastafu. Hizi nafasi ni zenu. Ukisha kuwa umesoma wanangu, una vyeti vyako, ni kama abiria anayesubiri gari stendi. Litapita gari la kwanza limejaa, utasema okay, subiri litakwenda. Litapita gari la pili la abiria limejaa. Kuna gari litakuja lina nafasi moja ambayo ndio ya kwako, una vyeti vyako, una sifa, unapata kazi aidha kwenye sekta binafsi, sekta maalum za serikali au zozote zile.